Unajua Yesu hakusulubiwa kama nabii, hakuteswa kama mtume.
Ndio.
Yesu alisulubiwa kama jambazi.
Jamani, tafadhali
Ndio maana alisulubiwa na wale
Kama gaidi fulani hivi, yani kama gaidi fulani hivi ambaye anataka kufanya mapinduzi ya kama ya.
tafadhali tafadhali, yaani kama muhaini.
Kwa hiyo sasa kujitokeza wewe unafahamiana naye, unaunganishwa kwenye kesi.
Ndio maana wote walimkana.
Ndio maana wote walimkimbia.
Kwa hiyo ni mpango wa Mungu kwa wale wasihusike ili maandiko yatimie
Ya, kwa sababu pia na wao pia hao walikuwa wana kazi baadaye. Kwa na hatuna uhakika sana kama wao wangekufa na Yesu kama wangefufuka. Hatuna uhakika kwa sababu anayepaswa afe kwa ajili ya kanisa na aliyeandikiwa kufufuka alikuwa kwa wakati ule alikuwa ni Kristo Yesu. Ndio maana hata ule mwizi mwingine ambaye aliokoka, alimwamini Yesu, alipokufa alienda mbinguni lakini hakufufuka.
peke yake. Hakufufuka.
Yule aliyesulubiwa naye.
Ya pamoja naye.
Yule aliyeomba yule pembeni pale.
Ya. Kwa hiyo lakini cha kujifunza hapa ni kwamba wakati mwingine kwenye safari ya mateso, safari ya maumivu, safari ya uchungu, safari ya kukataliwa, safari ya kuumizwa, wakati mwingine hata watu wa karibu huwa wanakukimbia.
Ndio. Ndio.
Bucket.